Kaunti ya Mombasa. Tuelekee kwingineko huko Pwani ambapo wakazi wa Lamu wamehimizwa kulinda na kuhifadhi mikoko ili kukabili mabadiliko ya tabianchi na kusaidia kuongeza idadi ya wanyama wa baharini. Sekta ya uvuvi, utalii na hata ujenzi katika kaunti ya Lamu zinategemea miti ya mikoko kwa kiasi kikubwa na inatoa ajira kwa zaidi ya wakazi 30,000. Asilimia zaidi ya 60 ya mikoko yote nchini inapatikana katika kaunti hiyo. Abdul Abdulrahman sasa anaarifu.
Nipo katika eneo la Muhogoni, Koreni, kaunti ya Lamu, maeneo ambayo ni ya mikoko yakifahamika zaidi kwa ufugaji ama uvunaji wa asali, kadhalika uuzaji wa samaki, hususan kaa wamekuwa wakizana kwa wingi eneo hili, lakini kwa muda mrefu asali kaa wameweza kukosekana katika eneo hili, kwani kutokana na mabadiliko ya hali ya anga eneo hili limekuwa limejaa maji, hali ambayo inapelekea mvua zinaponyesha maji yanakosa sehemu ya kuelekea baharini na njia za maji ziliweza kufungika na kusababisha uchumi eneo hili kudorora.
Kuna haja ya sisi kutengeneza hapa kwa sababu manufaa ya hapa yote tumeyakosa sisi kwa muda sasa. Kaa alikuwa hakuna tena, samaki wamepungua hii area hii kwa sababu ya chumvi, na pia hatuwezi kufuga nyuki wakati maeneo hairidhishi. Nyuki anataka mahali pamenawiri, na sasa kwa sasa ndo tumeanza kupanawirisha hapa mahali.
Kwa hivyo kama siku hii ya leo ukiangalia hii eneo, si eneo ambayo ungeweza kupanda mkoko na uweze kufaulu. Ukipanda hapa mikoko mingi inaweza kukufa, kwa sababu ukiangalia sehemu yake si sehemu ya asili. Ukiangalia mfumo wa maji umeweza kubadilika, na ukiangalia hii maji ikikusanyika mahali moja utapata inaua mikoko. Ikikusanyika mahali moja unapata ile hali ya joto inakuwa juu sana, hali ya chumvi inakuwa juu sana, ambayo haiwezi ikaruhusu mikoko iweze kustahimili ama kunawiri katika ile sehemu.
Kuhifadhi hii mikoko ni jambo la muhimu sana. Inapea wanyama wetu mazingira bora ya kujistiri pale ndani ya hiyo mikoko. Kuna viumbe hai vingi ambavyo vinaishi pale.
Lakini pale ambapo mafunzo ya ile community based ecological mangrove restoration ilipofika, tukaelewa ya kwamba ile urejeshaji wa mikoko sio kwa kupanda peke yake, na ndio maana katika ile kutumia ile mfumo wa GIS tuliweza kuangalia eneo hili ambalo liko wazi sana, na pale ambapo tulifika hapa tukagundua ya kwamba zile flooding ama ile maji kukaa kwa sana imeweza kuharibu ile sehemu, na ndio maana tukasema tutarejesha hiyo mikoko kwa kutengeneza zile njia za maji.
Ni hali ambayo imepelekea mashirika mbalimbali ya kuhifadhi mazingira wakiongozwa na shirika la KEFRI, KWS, kuona ni vipi watafika eneo hili siku ya mikoko ulimwenguni, kuona ni vipi watafanya urejesho wa mikoko eneo hili kwa kufungua njia za maji. Yale ambayo tumeweza kuwasikia kutoka kwa wadau mbalimbali ni kwamba masuala ya mabadiliko ya hali ya anga, ukataji wa mikoko ni miongoni mwa yale ama changamoto ambazo zimepelekea eneo hili kuendelea kudorora na mikoko kupungua. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.
Taarifa hiyo ni ya Rahma Rashid wala sio Abdul Abdulrahman.